Taarifa iliyochapishwa kwenye majarida tofauti tofauti ya nchi ya Burkina Faso na imekuwa ndo sababu kubwa ya Rais Ibrahim Traore kwa mara ya pili kuweza kuingia kwenye shambulio la kuwekewa sumu tena kwenye chakula. Ni kwamba kwanza ifahamike, serikali ya Burkina Faso inayoongozwa na Rais Ibrahim Traore imeondoa rasmi lugha ya Kifaransa kama lugha rasmi ya taifa na unaambiwa badala yake kuiweka kama lugha ya kazi. Hatua hii imeambatana na mkakati wa kukuza na kuendeleza matumizi ya lugha za kiasili zinazotumika nchini humo kama vile Moore, Bissa, Dioula pamoja pia na Fula. Hizo ni lugha ambazo ni za ndani ya nchi ya Burkina Faso. Sasa kwa wale wakazi ambao ni wanatokea katika mataifa mbalimbali ambao wapo katika nchi ya Burkina Faso kama lugha ya kibiashara, unaona kabisa kwamba yani kwa Ibrahim Traore ni kama anawabana, na ndio maana mara baada ya Rais Ibrahim Traore kuweza kuondoa rasmi lugha ya Kifaransa kama lugha rasmi ya taifa, imekuwa ni kama shinikizo la kuweza kumchukia Rais El Capitano Ibrahim Traore. Na unaambiwa mabadiliko hayo ya kikatiba yalipitishwa mwishoni mwa mwaka 2024, ambapo Rais Ibrahim Traore alieleza kuwa uamuzi huo ni sehemu ya safari ya Burkina Faso kuelekea uhuru wa kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Na unaambiwa katika kipindi cha miezi ya karibuni wananchi wamefanya maandamano kadhaa kuunga mkono mchakato wa kupitishwa kwa katiba mpya. Kapteni Ibrahim Traore ambaye alichukua madaraka Septemba 2022 alikuwa ameahidi marekebisho ya katiba miezi miwili kabla ya kupitishwa kwa hatua hiyo. Na unaambiwa akizungumza kuhusu mabadiliko hayo, waziri mkuu ambaye ni Apollinaire Joachimson Kyelem alisema kuandikwa kwa katiba mpya ni suala la uhuru wa kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Hakuna anayeweza kustawi kutokana na dhana za wengine. Sasa unaambiwa kwa asilimia kubwa hivi sasa yale mataifa ambayo yamekuwa yakiungana kibiashara na nchi ya Burkina Faso wameona kwamba kitendo cha kuondoa lugha ya Kifaransa ambayo ndani ya Burkina Faso ndio ilikuwa ni kama lugha ya taifa, lakini kwa this time sio tena lugha ya taifa kwa sababu tayari rais ameshaiondoa. Kwa hiyo ni lazimu itaharibu pia hata lugha ya kibiashara ambayo ilikuwa inafanyika baina ya watu ambao walikuwa wanakuja ambao ni mataifa tofauti tofauti ndani ya nchi ya Burkina Faso. Wanaamini kwamba ni moja kati ya jambo ambalo litawakwamisha katika masuala yao ya kuweza kupata mtonyo na kufanikiwa kwa maslahi yao binafsi. Na ndio maana pia shambulio hilo ambalo tumeweza kulipata kwa jarida tofauti tofauti ambao tumeweza kufuatilia kwamba Ibrahim Traore pia amekuwa akinukuliwa kwa taarifa ya baadhi ya walinzi kwamba kumekuwa na mashinikizo ya kutaka kumwekea sumu kama ilivyokuwa mwanzoni na pia kwa miezi ya nyuma ilivyowahi kutokea kwa Kapteni Ibrahim Traore. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Ni Hatuboi Media.